Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Tena ambayo Bwana amempendeza ili tuweze kusimama katika madhabahu yake takatifu. Amina, amina.
Amen.
Nami namshukuru Mungu ambaye ametoa kibali. Ninawashukuru na watumishi wa Mungu ambao wamepata kuniamini. Amina, amina. Ninawasalimia wote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Shalom. Ni siku iliyo njema kwa ajili yako wewe ambaye umehudhuria katika ibada ya leo, jioni ya leo ya Jumatano. Amen, amina. Kitu ambacho inatakiwa uzingatie katika moyo wako ni kwamba usikilize kile ambacho Bwana ameniagiza nikilete kwako au kije kwangu. Amina, amina.
Amen.
Kwa sababu madhabahu huwa inafundisha, anayefundisha pia huwa anapokea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutoka katika madhabahu unaweza ukapokea uponyaji. Haleluya.
Amen.
Kutokea katika madhabahu kunatokaga maelekezo maalum kwa ajili yako mwenyewe, mwingine asiweze kuyaelewa. Haleluya. Na ni vizuri mtu wa Mungu kuwa makini sana unapokuwa umejihuzulisha mbele za Bwana. Haleluya. Kwa sababu sisi wote ni kwa ajili yake na wote anatuhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unapoona waombaji wanasema wanamsihi Bwana kwa ajili ya nafsi moja ambayo imekusudiwa, wanakuwa wanamaanisha, haleluya, kwamba si kila mmoja ambaye atakuja kuchukua kile ambacho utachukua wewe. Amen. Kwa hiyo uwe mtu mwangalizi wa akili yako na moyo wako, kuwa makini madhabahu inasema nini kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi tangu nimekwisha kuijua hilo, niko makini sana na madhabahu. Haleluya. Mwezi wa pili uliopita ulikuwa ni mwezi wa hatari sana kwa mwanadamu, kwa sababu kuzimu ilikuwa bize kwa ajili ya kukusanya roho za watu. Haleluya. Lakini walioliona ni wachache sana.
Amen.
Na kama mnakumbuka, kuna ibada ilipita, sikumbuki ni lini, wakati mhubiri anahubiri akazungumza habari ya damu ya mwanakondoo iliyonyunyizwa Gosheni kwenye milango ya Waebrania. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhubiri akasema wale ambao walipaka damu ya mwana kondoo, wajumbe wa mauti hawakuingia kwenye ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile neno lilihubiriwa mwezi wa pili, ambao walifahamu ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mimi ni mmoja wao niliyefahamu majira ya mwezi wa pili ulikuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Amen.
Kwa hiyo lile neno lilipopita, mimi nililichukua nikalifanyia kazi. Nikaelewa kwamba kumbe damu ya Yesu Kristo imekuwepo badala ya ile ya mwana kondoo kupaka kwenye paji za nyuso zetu, ili malaika wanaoharibu wanapopita wakute damu ya Yesu Kristo inaonekana kwenye paji la uso wao.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nikaingia mafungo ya wiki mbili kwa ajili ya kuombea hilo jambo, kwamba kila yeyote ambaye analiitia jina la Bwana Ushindi Msalabani, basi damu ya Yesu ionekane kwenye paji la uso wake. Amina, amina.
Yes. Amen.
Ili wajumbe wa mauti wanapopita waikute damu ya Yesu kwenye paji la uso wako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na siku ile tukaomba, lakini yamkini wachache walielewa. Lakini ukirudi nyuma utaelewa na kuona mwezi wa pili jinsi ulivyosomba somba watu, utaelewa. Sasa hicho ni introduction. Nakwambia ya kwamba madhabahu huwa inasema jambo. Sasa kwa yule ambaye hayuko active huwa kinapita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wakati mwingine yanaweza katoa maelekezo kwa ajili ya maombi, lakini usisikie na usifanye. Sema neema ya Mungu kwenye madhabahu ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mnaona neema tunayotembelea Ushindi Msalabani ni kubwa sana. Bwana anatuepushia mbali wajumbe wa mauti kuingia kwenye madhabahu hii. Haleluya.
Amen.
Halo.
Amen.
Mfuatilie sana, muwe watu wa kufuatilia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo katika madhabahu huwa inatoka jambo jema. Inatakiwa uwe makini sana katika kusikiliza. Usifanye kama mazoea. Haleluya, haleluya.
Amen.
Leo Bwana amenipa ujumbe ambao unasema wekeza kilicho bora. Haleluya.
Amen.
Wekeza kilicho bora.
Kilicho bora.
Kwamba tuwekeze kilicho bora. Wakati mwingine watu huwa hawapendi kwa sababu ya mioyo yao, lakini Bwana anasema tuwekeze kilicho bora. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo na sasa linaishi. Amina. Na sasa linaishi. Mungu akamwambia Adamu, hakika utakapokula tunda la mti wa uzima utakufa, si ndio? Na mpaka sasa mnavyoona na hivi tunavyozungumza, kuna watu neno hili wanaliishi, ya kwamba katika mavumbi ulitoka na mavumbini unarudi. Bwana Yesu asifiwe. Manake neno la Mungu ni kweli na amina, halijabadilika. Ukitaka uone kwamba ni kweli, pale unapokuwepo makaburini unaona mtu anasomewa lile neno ambalo lilisemwa kipindi cha Adamu, leo linaishi. Ndio uelewe kwamba neno la Mungu ni kweli. Ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu ni kweli na tunaliishi. Tutaliacha kama neno linavyosema, sisi tutapita, lenyewe litabaki. Na ndio maana tunashuhudia siku ya leo, kuna watu wanashuhudia lile neno lilosema ulitoka mavumbini utarudi, unarudi mavumbini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini Bwana anataka kutufundisha jioni ya leo? Kwamba tuwekeze kilicho bora. Anaposema tuwekeze kilicho bora, anamaanisha kipo bora zaidi unachokiona leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Bwana anatuagiza ya kwamba tusivitazame vinavyoonekana tukaviwekea tumaini, bali visivyoonekana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Bwana linasema Nuhu aliambiwa na Bwana atengeneze safina ambalo hajawahi kuiona, na akatengeneza, na baadaye wakaokolewa kwa hiyo ambayo haikuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiwe mtu wa kuvitazama vitu na kuviangalia kwamba hivyo vitu ni vya kuving'ang'ania, bali tuwekeze kilicho bora katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwekeze kilicho bora katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Somo hili watu huwa hawalipendi, lakini ni kwa sababu adui anajua faida iliyopo. Jumapili mlisikia kwamba madhabahu inasema siri ambayo shetani hataki uijue. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ambayo shetani hataki uijue. Katika ufalme wa Mungu maelezo yake yamejificha, hakuna ambaye amewahi kuona katika mwili, ila vinazungumzwa katika roho. Amina. Kama anavyozungumza habari ya mwanzo kufa, amezungumza katika roho, lakini tunaliona katika mwili. Amina, amina. Sasa leo Bwana anatukumbusha kwamba tuwekeze kilicho bora. Yamkini mimi, yamkini wewe, kwamba tuwekeze kilicho bora. Haleluya. Biblia inaniambia kila anayewekeza mbele za Mungu au anayewekeza kwa Mungu, jambo lile linawekwa kumbukumbu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kile ambacho unaweka kwa Bwana kinawekwa kumbukumbu mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunajifunza kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anawekeza kilicho bora. Baada ya kuwekeza, Mungu akatufundisha kupitia yeye. Amina. Biblia inaniambia katika kitabu cha Matendo kwamba kulikuwa na mtu mmoja Kornelio ambaye alikuwa anatoa sadaka mbele za Mungu. Amina. Alikuwa anawekeza kilicho bora. Alafu malaika akamtokea akamwambia, sadaka zako na maombi yako yamewekwa kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uelewe kwamba neno la Mungu linaposema matendo yetu yanatutangulia, manake zile sadaka unazozitoa kwa ajili ya Bwana zinatangulia na kuwekwa kuwa kumbukumbu kwa ajili atakayekuja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manake wewe kuna mahali upo na kuna mahali unaenda, na kule unakoenda ndiko kuliko na kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi usijiwekee kumbukumbu duniani, jiwekee kumbukumbu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiweke kumbukumbu duniani, weka kumbukumbu mbele za Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wekeza kilicho bora mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana akanisemesha kwa habari ya somo hili. Somo hili limekuwa gumu kwa makanisa. Somo hili limekuwa gumu kwa muumini. Ni kwa sababu adui anajua faida iliyopo. Kwa sababu sisi maisha yetu ni kama hadithi, kama alivyosema marehemu Mwinyi, kwamba maisha yetu sisi ni hadithi.
Lakini yule mtu alikuwa ni mtu mbaya sana, alikuwa ni mtu hatari sana. Imekuwa ni hadithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na itaishia hapo. Lakini wewe uliyetenda matendo mema, itabaki historia njema nyuma na historia njema mbele za Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa.
Amen.
Kwa usijisahau katika kuwekeza kwa Mungu, kwa sababu jambo hili linapotokea hivi jioni ya leo, Mungu anapozungumza, iko maana kwa ajili ya maisha yako ya kesho. Mungu ni mwaminifu. Mmesikia wimbo wa jioni ya leo umeimba, Mungu ni wa rehema, si ndio? Manake wimbo unapopita Mungu ni wa rehema, kuna rehema zinazopita kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Mungu anazileta jioni ya leo kwa ajili ya moyo wako, kwa ajili ya kuiandaa kesho, ili usije ukajuta ya kwamba sikupata kujua habari hizi. Haleluya.
Amen.
Usije ukasema sikupata kuzijua, manake Bwana ndivyo alivyokuja kusema hivyo kwamba wekeza kilicho bora mbele za Mungu utakikuta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kuna watu tukifika mbinguni watakuwa ni matajiri, ingawa duniani walikuwa maskini. Na kuna watu tutawakuta ni maskini mbinguni mbele za Bwana, ingawa duniani walikuwa ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo mnalijua. Kwa hiyo wekeza kilicho bora mbele za Bwana. Jitathmini. Jitathmini mwenyewe tangu umemjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umewekeza kwa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ukienda mbele za Mungu utastahili kuwekwa mahala wapi? Amina, amina. Utastahili kukaa mahali panapofananaje? Wacha nikupe kisa kimoja ambacho nilisikia mamangu ananisimulia, hadithi ambayo ilitokea ya kweli katika kijiji. Alikuwepo mama mmoja aliyemwamini Yesu Kristo ambaye alikuwa akienda kanisani na kurudi, anaenda kanisani na kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikatokea sasa siku zake za kuishi duniani zimepunguzwa. Amen. Kaugua kafariki. Alipougua akafariki, mama ananihadisia anasema yule mtu baadaye, wakati ndugu na jamaa wanahangaika kwenye msiba, Mungu akaja akamrejesha tena. Ujumbe aliotoka nao ni kwamba rudi duniani kwa sababu ulikuwa hutoi fungu la kumi. Kwa hiyo huku ni neema tu ya Mungu imekurudisha, rudi kajianze upya, kajenge upya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Mungu anatufundisha kwa namna nyingi sana. Wakati ule alimfundisha yule, lakini alifundisha wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inapotokea jambo kama hilo, Mungu anakuwa na kusudi la kufundisha wengi, sio kwa ajili ya mmoja. Kwa yule mama alipotoka katika mauti, alikuja na ujumbe, nimerudishwa kwa sababu nilikuwa sio mtoa zaka. Kwa hiyo Bwana amenipa neema nyingine ya kurudi duniani. Kwa akawasihi na kuwaasa watu, toeni zaka. Yeye akaamini zaka ndilo linalorudisha mtu wapi? Mbinguni. Lakini kumbe Bwana alikuwa anamfundisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ni jambo jema kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Waebrania 7:8, Waebrania 7:8, kama una Biblia, Biblia inasema hivi 7:8. Tumefika? Tumefika? Bado. Neno la Bwana linasema hivi katika Waebrania 7:8, na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya 10. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wapatikanao na nini? Wanadamu wapatikanao na nini? Aha, naona hatuko pamoja. Biblia inasema katika Mwanzo, mavumbini umetoka na mavumbini utarudi, si ndio? Sasa Bwana anasema mwanadamu anayepatikana na kufa hufanya nini? Hufanya nini?
Kutoa nini? Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa makini na madhabahu yatakupita mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuwa makini sana na madhabahu inachozungumza. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hiyo ni dawa ya kesho. Biblia inasema na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutwaa sehemu ya 10. Manake wewe kama u hai lakini kifo kinakutafuta, unalo agano la kutoa fungu la 10. Ndio maana yule mama alirudishwa, kwa sababu yeye ni wa kupatikana na kufa, alafu akawa hatoi zaka. Haleluya. Kwa wewe kama unajua u hai na unaelewa mauti ipo kwa ajili ya walio hai na hautoi zaka kwa Bwana, haya yanakuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yanafanya nini? Yanakuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mwanadamu, kama uliye hai, haya mambo yananihusu, yanakuhusu wewe, ili usije ukakutana na kipengele ambacho yule mama alikutana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tumekuwa tukijisahau katika eneo hili kwa sababu moja, tunajipenda sisi kuliko kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke Mungu alisema umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Manake kile ulicho nacho ukikitanguliza na kukisemea kwamba hichi ni kwa Bwana, hichi sio cha kwangu, ni cha Bwana, bali mimi nitachukua kilicho cha kwangu kwa Bwana, utafanikiwa.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kile ulicho nacho ni cha Bwana, utakichukua sehemu utakitumia. Sio Bwana aje kwako aseme nahitaji sehemu nikitumie. Maana umejipenda wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana sehemu kubwa iwe kwa ajili yake yeye mwenyewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo ni pagumu kwa kanisa.
Mm.
Ninaposema kwa kanisa namaanisha wewe na moyo wako. Haleluya.
Amen.
Simaanishi kundi la kanisa, namaanisha mimi na moyo wangu. Ninapopata Mungu namfikiriaje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu naanza kumfikiriaje wa baada ya kupata? Pale ndipo tunapoanzia mahusiano na Mungu. Baada ya kupata unamfikiriaje Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine nimekuwa nikisikia ni wivu, sijui wanasema vile mtu ametenda jambo kwa ajili ya Bwana, unatamani kama ningelikuwa na mimi nikafanya hivyo. Amina. Yaani kama na mimi ningefanya hivyo, mimi ningejisikiaje mbele za Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani vile unatamani mtu anafanya. Siku moja tulitembea mahali fulani na baba, tuko naye, sikuelewa, yeye ananiambia tu twende twende, tukaenda kweli. Sasa tulipoenda mahali kule kweli tukasalimia, alafu tukatoka. Alafu wakati tunaondoka, mimi nikasemeshwa na Bwana kwamba kuna jambo babako anataka kulitenda, lakini utakuwa shahidi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani mimi nitakuwa shahidi katika kulitenda lile jambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Kumbuka hajaniambia na mimi sijamwambia anachoenda kukitenda, ila Bwana amenisemesha kile kitu anaenda kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu Mungu anajivunia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Kuna watu Mungu anajivunia kama baba yetu Mungu anajivunia. Mimi ndo nafahamu zaidi kwa kipindi ambacho nilipita pita, nafahamu vile Mungu anampenda. Mimi nafahamu vile Mungu anampenda. Najua mkikimkiki niliokuwa nao kwa ajili yake na ujua vizuri. Sasa siku ile ikapita. I say, baada ya kupita siku ya kwanza ya pili, kweli akatenda jambo kwa yule mtu. Na namna ambavyo nilipata kuzipata zile habari, huwezi nilimshangaa Mungu sana. Yaani nilimshangaa Mungu sana. Jambo alilokuja kulifanya lile lile ambalo Bwana alinisemesha. Yaani nilimshangaa Mungu wa ajabu. Kwa nini? Ameconnect katika roho, nikajua katika mwili, na yule akatenda katika mwili, na ikawa hivyo. Unafikiri Mungu alifurahi kwa namna gani? Unafikiri kile kitu Mungu anapokiandika katika kitabu cha kumbukumbu, sawa, anafurahije?
Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wote kinaonekana kwenye kiti cha enzi. Kwa nini? Mungu anasema wapo malaika ambao wanafanana na sisi, wanaenda mbele za Bwana, wanaonekana. Kwa akionekana yule malaika anamuona fulani, anakuona wewe na anaiona ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anakufurahia. Amina, amina.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Ukijua wewe ni mwanadamu, unalo agano la kumtolea Mungu. Haleluya.
Amen.
Kama ulijisahau, basi leo Bwana anatukumbusha. Na Bwana ni mwaminifu, anasema huwa anatoa maonyo. Haleluya. Akitoa maonyo, usipoyafuata na kuyafanyia kazi, maji yanakupitia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Kwa nini? Yeye ni mwamuzi wa haki. Mwanadamu hautaondoka duniani kama yanayokupasa uyajue hujayajua. Lazima uyajue, ndipo unafanya nini? Pasi wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo unapasi unaondoka, ili ukikutana naye habari kamili ITV. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu nenda kitabu cha Waebrania hiyo 5, rudi nyuma 5. Rudi 5 mstari ule wa 7.
Waebrania sura ya 5
Mstari wa 7.
na mstari wa 7, Biblia Takatifu inasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Amen. Haleluya kanisa.
Amen.
Biblia inamsema hapo. Amina, amina.
Amen.
Yesu Kristo mwenyewe anasema alimtolea Bwana. Halo?
Amen.
Kwa sababu alijua yeye yupo katika mwili na atakufa. Na ili katika kufa kwake yule awezaye kuokoa na mauti amuokoe, ilimpasa afanye mambo haya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye mwenyewe ambaye ni kielelezo alimtolea Bwana sehemu ya 10, ingawa ni kuhani mkuu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mmekisoma hicho kifungu?
Mm.
Alimtolea dua, alifanya na maombi na alilia mbele za Mungu
Ndio. Mm. Ndio.
ambaye ni mwana pekee mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mnajua sifa ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyopana. Kwa sababu ya kujikuta kuwa ana mwili,
Mm.
aliingia katika kutoa sehemu ya 10 kwa Bwana, kwa sababu anajua Mungu ndiye anayeweza kumuokoa na mauti.
Mm.
Lakini wewe uliye hai haufikirii jambo hilo kwamba kuna yupo ambaye anaweza kuniokoa mimi na mauti, naye nikamtolea sehemu yangu ya 10 kama upendo, akajua mimi na yeye tuko partnership.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Hebu rudia tena kifungu hicho.
Inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Za mwili wake. Enzi, Biblia inasema kipindi cha mwili wake.
Mm.
Manake alipokuwa katika wanadamu alimtolea Mungu.
Mm. Amen.
Wewe unataka umtolee Mungu ukishakuwa katika roho. Amina. Ukishakuwa katika roho, umetoa sasa kwenye nyumba yako hiyo, alafu umekuwa katika roho, uje umtolee Bwana. Utarudishwa ukipata neema. Usipopata neema utalialia tu, utapembeleza maneno yote. Nipe neema, nipe nafasi nirudi, nifanye 1 2 3, nikienda mimi ninajua kuongea sana, nitawashawishi watu too late. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muda utakuwa ushafanya nini?
Imepita
Malango alishafunga. Kwa nini?
zamani.
Kwa sababu leo tunazungumza katika madhabahu.
Mm.
Kwa tukizungumza sisi, Mungu anagonga muhuri ya kwamba Musa na wengine manabii wapo duniani saa hii kulizungumza jambo hili.
Yes.
Kwa hiyo hauna nafasi ya kwenda
Mm.
Nisome Waebrania 11:4, kamanda.
Waraka wa Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 4, kama umekwisha kufika nitasoma katika jina la Yesu. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo japokuwa amekufa angali akinena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaiona siri iliyopo? Habili japokuwa amekufa angali akinena.
Akinena.
Ananena kupitia sadaka alizozitoa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ananena duniani, ananena na mbinguni. Biblia inasema ijapokuwa amekufa Habili, ni miaka mingi ni watoto wa Adamu. Yaani ni watoto wa Adamu. Hivi tunavyozungumza ni watoto wa Adamu waliokufa. Lakini Mungu anasema bado Habili ananena. Lakini kinachomfanya anene si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu alimtolea Bwana dhabihu. Kumbe dhabihu inaweza ikakufanya ukaendelea kunena duniani mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile dhabihu ikafungua mlango mbele za Mungu kuzungumza naye.
Yes.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimesoma katika kitabu cha Ufunuo, inaniambia wale watu wa kale, manabii wa zamani, wamekuwa wakinena mbele za Mungu kwamba ni lini utatulipia kisasi juu ya wale watu waliotutenda nini? Mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unafikiri ni nani? Maana ile dhabihu aliyoitoa Habili mpaka leo inazungumza Mungu alipe kisasi kwa ajili ya Kaini, ingali amekufa. Kama asingelitoa, ndio ufikirie, kama asingelitoa, kitu gani kingezungumza mbele za Mungu kwamba nilipie kisasi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Halo kanisa.
Amen.
Tengeneza kitu mbele za Bwana. Wekeza kitu chenye faida, kilicho bora mbele za Bwana. Unaelewa Habili alitoa kilicho bora mbele za Bwana, hata Mungu akafurahia. Na leo kile kilicho bora kinazungumza kwenye madhabahu takatifu kwamba nilipie kisasi. Ni lini Bwana utatulipia kisasi juu ya maadui zetu? Na hicho Mungu anakitazama mpaka kesho. Na hicho Mungu hata kisahau mpaka kiama. Na kiama kinakuja kwa ajili ya watu hao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kiama kinakuja kwa ajili ya watu kama hao. Ndio maana Bwana Yesu alipokuja akasema, kijazeni kikombe kile ambacho baba zenu walikuwa wanakifanya nini? Wanakijaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake ni kisasi ambacho kimetoka huko, ambacho kinatembea mpaka sasa. Kwa ile dhabihu inazungumza mbele za Bwana kwamba Bwana alipe kisasi. Je, katika maisha yako utakapoondoka, kitu gani kitazungumza mbele za Bwana juu ya maadui zako? Kumbuka yule ni Habili, na wewe ni Henry, na wewe ni Peter, na wewe ni Andrea. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake na wewe kuna kitu chako ambacho kinatakiwa kiseme mbele za Bwana utakapoondoka, kwa ajili ya maadui waliobaki, kwa ajili ya maadui waliokutesa ulipokuwa ukipambana hapa na pale ili umfurahishe Bwana, wakakukwamisha, wakatamka maneno walioyatamka ili wewe ushindwe kumfurahisha Bwana. Sasa ulipofanikiwa kibinde kwa nguvu, amina, ukafanikiwa ukamtolea Bwana kibinde, ile sadaka ikaseme juu ya wale waliokupindisha pindisha na kukuchelewesha chelewesha, na Bwana akadili nao.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa. Bwana, na ukumbuke yeye mwenyewe ni Mungu. Haleluya kanisa.
Amen.
Ukisoma katika Mathayo 6:21, neno la Mungu linasema pale ulipoweka kilicho bora na wewe utaenda pale. Sasa uwe unaanza kutafakari juu ya jambo hilo. Kama yeye mwenyewe amezungumza jambo hilo kwamba pale palipo na ile sadaka yako iliyo bora uliowekeza mbele za Mungu, utakapoondoka katika mwili huu, utakapoondoka duniani hapa, manake utaenda pale kwa sababu Mungu alikwisha kukuwekea kumbukumbu ya kile ulichokiweka. Amina, amina.
Amen.
Kwa ukiondoka utaenda kuketi pale kwenye sadaka yako.
Kwa hiyo anza kufanya tathmini. Lakini huu ulimwengu akasema hata ukiupata wote, wakasema Marekani ni yako, Afrika ni yako, utakapoondoka hauikuti tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda tu upate neema kama hii ambayo Mungu anaizungumza leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine inatakiwa tu tujifunze kwa kuona. Amina, amina. Tujifunze kwa kuona kwamba baba yetu yeye anaishije. Unajua mimi amekuwa darasa kubwa katika maisha yangu kwa sababu namfuatilia tu na ninamuona anavyoenda. Yeye amekuwa darasa lililo zuri. Amina, amina. Kama tungelikuwa na hii neema ya kutoka, yani kutoka hapa tulipo kujiangalia sisi, tungekuwa mbali sana, kwa sababu yeye ana mwanga mkubwa na analijua hili. Lakini sisi tumekuwa wazembe wa kupesti. Haleluya. Kuna mambo mengine tunatakiwa tupesti, wanasema kukopi na kupesti. Basi ukishindwa kuliishi basi kopi na kupesti, huenda itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunaona kama tuna struggle sana, lakini yote ni hila ya adui. Lakini kama ukijifunza kwake utaona kabisa anaelewa. Wakati mwingine amekuwa akisema mimi ninataka nikienda kule niwe mahali ambapo kweli panafanana na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli panafanana na yeye, sio akaenda kule akakuta anapelekwa kwenye banda linalofanana la kufugia kuku. Aende mahali ambapo panafanana na vile alivyomtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wote tukiiga mfano huu, najua si jepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo hili sio kwamba ni jepesi. Hili jambo linahitaji umshirikishe sana Roho Mtakatifu, umsihi sana, umkumbushe na yeye kwamba hili linahitaji unisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipofanya hivyo, hakika utakuwa wewe yule yule mpaka unafika kwenye lango. Kwa hiyo cha msingi ni kumshirikisha Roho Mtakatifu kwamba nikumbushe pale ninapopata, nikumbushe pia kwamba kuna sehemu yako. Yamkini shetani huona anitembelea ananisahaulisha, lakini ninapopata nikumbushe kwamba hichi sio cha kwangu, cha kwako. Sheria yako inasemaje nifanye? Basi atakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili angalau usije ukajuta mbele za Bwana. Haleluya kanisa.
Amen.
Ni neno ambalo Bwana ameleta jioni ya leo kwa ufupi, sio kwa mapana, lakini najua mtu mmoja amepokea.
Amen.
Kwa sababu Mungu amekusudia hili jambo jioni ya leo.
Amen.
Na kama linaendelea yeye anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye Bwana anajua mwisho tangu mwanzo. Haleluya. Mungu huwa anafanya mageuzi. Si ulisikia juzi baba anasema nimekuja na ujumbe, Bwana akasema sema ujumbe huu. Haleluya. Hivyo ndivyo Bwana anavyofanya. Kwa hujui mimi nilivyopambana huko nilikotoka ili nisiulete huu ujumbe. Nikikimbilia hapa nasema hapa hapa. Nikasema Bwana wewe wajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwenye kulichukua jioni ya leo, anza kuliishi. Ni gumu, najua. Na Bwana anajua ni gumu, lakini yupo anayetusaidia. Ndivyo alivyosema, nimewapa msaidizi ili afanye nini? Ili akusaidie wewe.